Tukafanya operation kali hapa eneo la Kingolwira. Tuliweka beria, tuliweka kizuizi hapa na kuyakagua magari yote yaliyokuwa yanapita haya ya aina ya minibus Costa, na katika ukaguzi huo tumeweza kuyakamata jumla ya magari sita, ambayo nayo yalikuwa yamesafiri kutoka Dar es Salaam, mengine mawili yalikuwa yanatoka Kahama, lakini hawana vibali vya mamlaka ya udhibiti ya usafiri wa ardhini kwa maana ya LATRA. Kikawaida haya magari yanapaswa kuwa na vibali vya LATRA vya kuonyesha kwamba yameruhusiwa kwa mujibu wa safari za njia kutoa huduma kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini hawana vibali. Vile vile haya magari kabla ya kuruhusiwa kusafiri yanapaswa kuwa yamekaguliwa na wakaguzi wa jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba yako salama kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Lakini haya magari tuliyoyakamata hayana vibali na wananchi wameyapanda hivyo hivyo kwa sababu wana mahitaji ya usafiri. Na katika operesheni yetu hii ya tuliyoifanya usiku, jumla ya magari sita ambayo yamepita hapa yakiwa yamebeba misiba, kwa maana kwamba walikuwa na majeneza kuelekea maeneo ya Mbeya na maeneo mengine. Yale tumeyaruhusu yaendelee na safari kwa sababu ni kweli tumekagua na kubaini kwamba kulikuwa na majeneza ambayo yalikuwa na miili ya marehemu. Kwa hiyo wale tumewaruhusu waendelee na safari. Lakini kuna magari ambayo yalikuwa hayana majeneza wala chochote, ila walikuwa wameweka mashada. Hao tumewazuia ili tuweze kupata maelezo yao kwamba wanakwenda wapi, ili tuweze kujiridhisha kwamba hawahusiki katika udanganyifu kama uliofanywa na gari ambalo lilipata ajali. Kwa hiyo yale tumeyazuia. Kuna gari moja ambalo tumelizuia, na katika mahojiano ya haraka haraka wanasema wao wanakwenda msibani, lakini hakuna jeneza wala hakuna uashirio wote wa kuonyesha kwamba wana mwili wa marehemu. Kwa hiyo bado tunahojiana nao ili tuweze kupata uhalisia, ili kudhibiti huu ujanja ujanja wa kuweza kudanganya danganya kwamba wanaweka mashada mbele ya yale magari kuweza kutudanganya barabarani kwamba wana msiba.
Kwenye tukio la ajali ya juzi, mimi natoa maelekezo kwamba yule mmiliki wa gari, yule mmiliki wa lile gari ambayo ilisafirisha abiria wakapoteza maisha na dereva amepoteza maisha, ajisalimishe kabla ya kesho saa 4 asubuhi. Mmiliki wa lile gari, hatuhitaji sisi kwenda kuhangaika kuanza kumtafuta, ajisalimishe yeye mwenyewe ili tuweze kumuuliza yeye aliruhusu vipi gari yake ambayo ilikuwa imesajiliwa kwa shughuli nyingine akamkabidhi dereva ili yule dereva aweze kusafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, tena mikoa ya mbali, naye anapaswa kuhojiwa. Kwa hiyo natoa maelekezo kwamba ajisalimishe kabla ya kesho saa 4 asubuhi. Kama nilivyosema, wakati mwingine jeshi la polisi tunafanya kazi kwa wakati wote kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, lakini wakati mwingine tunaongozwa na hekima pia, kwa sababu hata sisi wenyewe ni binadamu. Lakini hapa yako magari ambayo yana mashada ndani, wanakwenda kwenye msiba, sisi hatukatai. Wanakwenda kwenye msiba, haina tatizo lolote. Tunachosema wafate kanuni na taratibu zinazohusu sheria ya usafirishaji wa nini, wa abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ni rahisi tu, wanapata vibali kutoka LATRA, wanajulikana gari namba fulani ikiendeshwa na dereva fulani na imekaguliwa na wakaguzi wa jeshi la polisi, tayari inaruhusiwa kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Jeshi la polisi halina shida yote. Tutakuwa wepesi wa kufuatilia kule barabarani kuona gari hizo zenye vibali zinasafiri salama na kwa kuwasaidia katika changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukutana nazo. Lakini haya mambo ya kukurupuka tu, mimi naita kukurupuka tu kiholela holela, unaanzisha tu safari katika hilo staili niliyosema ya kule kusini wanasema kusaraliza, sijui wapi hakuna kulala. Kusema kweli hayo hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali uholela holela wa aina hiyo na kuangamiza.